Kuna msemo wa Kiswahili unaosema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hivi ulishawahi kusikia mtoto wa miaka 5 akibeba ujauzito na kujifungua mtoto? Bila shaka hujawahi kusikia, na kwa miaka hii bila shaka mwanaume aliyempa mimba mtoto huyo angetafutwa kwa udi na uvumba. Lakini hilo lilitokea ambapo mtoto wa miaka 5 aliitwa mama mzazi, yaani alipata mtoto wake mwenyewe baada ya kubeba mimba kwa takribani miezi 7. Kisa hiki ni kama hadithi ya kufikirika, lakini amini ninachokueleza kuwa hiki ni kisa halisi. Jiunge nasi kwa kusubscribe na kuwasiliana nami kupitia ukurasa wangu wa Instagram unaokwenda kwa jina la Justin Shedi. Hata kama huna jambo la kuniambia, unaweza kunisalimu tu na kuniambia umenifollow, kisha mimi nitakutumia salamu kwenye video inayofuata. Kwa leo wacha nitume salamu kwa wachache. Salamu zikufikie rafiki yangu Musa Kawelea kutoka Songea. Salamu zikufikie Wizby. Salamu zikufikie Hamisa Haji kutoka Zanzibar. Na mimi naitwa Justin Shedi. Nothing University tunafundisha mifumo ya kimataifa ya kuzalisha pesa inayotumiwa kwa 100% na matajiri wote duniani. Kozi hizi ni kama ads revenue, drop shipping, freelancing, affiliate marketing, forex trading, social media marketing agency na cryptocurrency. Ni mwaka wa 3 hakuna taarifa mbaya kuhusu chuo chetu, iwe kwa upande wa serikali au wanafunzi, na kwa ubora tunashikilia namba 3 Afrika ya Mashariki, na hii ni kwa mujibu wa ripoti za Crunchbase 2023. Ili kujiunga na chuo chetu, hakikisha una shilingi 30,000 tu ya usajili. Isipokuwa kwenye kozi ya Forex utalipia shilingi 200,000. Ufadhili wa masomo yenu unatoka kampuni ya Vanguard na BlackRock, ikiambatana na posho za wiki kwa wale wanaosoma Forex. Awamu hii tunatarajia kusafirisha wanafunzi 50 badala ya 15 kama ilivyokuwa katika muhula ulioisha, ambapo wanafunzi walipata ajira katika vituo mbalimbali Marekani, Ujerumani pamoja na Japan, watano wakiwa forex trader na 10 kutoka kozi nyingine. Wasiliana nasi kupitia tovuti yetu ya www.nothinguniversity.com au kupitia simu namba 0742233799. Karibu Nothing University. Sasa twende kazi. Katika miaka 1930, wazazi wa mtoto Lina Medina mwenye umri wa miaka 5 walioishi katika kijiji cha Peruvian huko nchini Peru walianza kupata mashaka juu ya mtoto wao ya kwamba huenda amemeza kitu kinachofanya tumbo lake kuvimba. Hivyo wazazi hao walioitwa Tiburelo na Victoria Losea wakaanza safari kwenda kwa daktari eneo la Lima ili kugundua shida inayomkabili mtoto wao. Baada ya kufika kwa daktari, ndipo walipoingia kwenye orodha ya binadamu walioshuhudia maajabu ya dunia, na hii ni baada ya daktari kugundua kuwa binti Lina ana mimba ya miezi 7. Jambo hili liliwashangaza sana, kwani hata wao hawajawahi kusikia mtoto wa umri huo kuwa mjamzito. Hawakuwa na jinsi, ilibidi tu wasubiri mjukuu. Hivyo muda mchache tangu daktari kugundua ujauzito wa Lina, binti huyo alijifungua kwa upasuaji mtoto wa kiume mwenye afya siku ya tarehe 14 mwezi Mei mwaka 1939. Mtoto alizaliwa akiwa amekaa tumboni miezi 7 na siku 21 tu. Watu wengi wamezoea kuwaita watoto hawa njiti, lakini cha ajabu ni kuwa mtoto huyu alikuwa na afya njema kabisa kama ilivyo kwa watoto waliokaa tumboni miezi 9. Mtoto huyu akapewa jina la Geraldo, jina la mkunga aliyemzalisha binti Lina. Baada ya mtoto Lina Medina kuzaa mtoto, swali kubwa lililokuwa vichwani mwa wengi ni kujua baba wa mtoto ni nani. Aliyeweza kutoa jibu hili ni Lina mwenyewe, lakini licha ya jitihada za wazazi kumhoji, Lina hakumtaja kabisa baba wa mtoto wake. Kutokana na kwamba habari hiyo ilikuwa kubwa, waandishi wa habari pia walitamani kufanya mahojiano na mtoto huyo ili japo apate jina la baba au kupata stori hiyo kwa ukubwa zaidi, lakini haikuwezekana kutokana na kwamba wazazi wa Medina walikataa kabisa kuwa kwenye vyombo vya habari. Binti Lina Medina alizaliwa siku ya Septemba 23 mwaka 1933 katika kijiji maskini nchini Peru, akiwa mmoja kati ya watoto 8 wa Bwana Tiburelo Medina na Victoria Losea. Baada ya binti huyo kujifungua, Familia yake na jamii kwa ujumla vilipata mshtuko. Familia ilipata umaarufu ambao hata hawakuutaka. Watu wengi walikuwa wakiongelea ishu hiyo, kila mmoja akishangaa inawezekana vipi? Wakati tukio hili likiwa habari kubwa katika vyombo vya habari na hata midomoni mwa watu, watu wengi walikuwa wakijiuliza, hata kama baba hatumjui, je, inawezekana vipi mtoto wa miaka 5 kubeba mimba? Kutokana na hili, kulikuwa na majibu ya kila aina. Nadharia ya kwanza ilieleza uwezekano wa jambo hilo kufanikiwa kutokana na balehe kuwahi muda wake. Hali hii kwa watoto wa kiume inaweza kutokea na mtoto akabadilika sauti, sura na hata nywele, lakini kwa wasichana hubadilika moja kwa moja na kuanza hedhi na kuota matiti makubwa. Hata hivyo, tafiti zinaonyesha kati ya wasichana 10,000 ni msichana mmoja tu anaweza kukutwa na hali kama hii, na pia hali hii hutokea mara 10 zaidi kwa wasichana kuliko ilivyo kwa wavulana. Kutokana na tukio la Lina Medina, Dr. Edmundo Escomel alilitaarifu jarida la afya kuwa inawezekana Lina alipata hedhi yake ya kwanza akiwa na umri wa miaka 3 tu, ndio maana aliweza kupata ujauzito akiwa na miaka 5. Hata hivyo, uchunguzi zaidi wa mwili wa binti huyo ulieleza kuwa baada ya kufikia umri wa miaka 5, Lina alikuwa tayari na matiti makubwa, hipsi zake ziliongezeka na via vya uzazi tayari vilikomaa. Tukio hili lilimfanya baba yake Lina kukamatwa kwa muda na kufikishwa polisi, kwani alihisiwa kuwa yeye ndiye aliyembaka mtoto wake. Lakini kutokana na ukosefu wa ushahidi, Bwana Tiburelo akaachiwa huru na kurudi nyumbani. Vyombo vya habari mbalimbali vilitoa ofa za maelfu ya dola za Kimarekani ili kupata nafasi ya kufanya mahojiano na familia hiyo, lakini walikataliwa. Ofa kutoka chombo kimoja cha habari cha Marekani ilipelekwa kwenye familia yake ili watoe ushirikiano wa kufanya mahojiano, wakiahidiwa kulipiwa nauli kutoka Peru hadi Marekani na pesa nyingine za mahitaji binafsi watakapokuwa huko. Lakini msimamo wa Bwana Tiburelo ulikuwa pale pale, hakutaka kufanya mahojiano yoyote. Jambo ambalo familia ya Medina ilifanikiwa ni kulinda utu na thamani ya mtoto wao. Tangu akiwa mjamzito, ni picha mbili tu ndizo zilizopigwa na moja kati ya hizo ina ubora mdogo sana. Kama ilivyo kwa watoto wengine, licha ya kuwa Lina sasa alikuwa ni mama, lakini kama ilivyo kwa watoto wengine, alipendelea sana kucheza na midoli kuliko mtoto wake. Pia mtoto Geraldo alikuwa akifahamu kwamba Lina ni dada yake mkubwa na wala si mama yake, lakini alipofikisha umri wa miaka 10, mtoto huyu akaambiwa ukweli. Akiwa na umri mdogo bado, Lina alilazimika kwenda kufanya kazi kama sekretari wa daktari aliyemzalisha, na hii ni kwa sababu alitaka kujilipia ada ya kwenda shule na kumlipia vile vile mtoto wake Geraldo. Baadaye katika miaka ya 70, Lina aliolewa na mtu aliyeitwa Raul Jurado na akabahatika kupata mtoto wake wa pili. Mpaka mwaka 2002 waliendelea kuishi huko Lima. Geraldo Medina alifariki akiwa na umri wa miaka 40 mnamo mwaka 1979. Kifo chake kilisababishwa na matatizo ya mifupa yaliyompata ukubwani. Mpaka sasa haijulikani ni nini kinaendelea katika maisha ya Lina. Haijulikani kama ni mzima au amekufa, lakini jambo moja linalojulikana ni kwamba mwanamke huyu anashikilia rekodi ya kuwa mama mdogo zaidi kuwahi kutokea ulimwenguni. Kisa chake kwa wengi ni jambo la kufikirika, kiasi kwamba baadhi ya watu wakawa wakisema huenda familia yake ilitunga stori ili kupata umaarufu, lakini tuhuma hizo hazikufanikiwa kusurvive, kwani kulikuwa na ushahidi mwingi sana kusapoti stori hii, kuanzia ripoti za hospitali za Lina wakati ni mjamzito mpaka alipopata mtoto. Niambie kwenye sehemu ya comment, je, unadhani kisa hiki ni kweli au ni habari ya kufikirika tu? Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine. Nothing University tunafundisha mifumo ya kimataifa ya kuzalisha pesa inayotumiwa kwa 100% na matajiri wote duniani. Kozi hizi ni kama ads revenue, drop shipping, freelancing, affiliate marketing, forex trading, social media marketing agency na cryptocurrency. Ni mwaka wa tatu hakuna taarifa mbaya kuhusu chuo chetu, iwe kwa upande wa serikali au wanafunzi, na kwa ubora tunashikilia namba 3 Afrika ya Mashariki, na hii ni kwa mujibu wa ripoti za Crunchbase 2023. Ili kujiunga na chuo chetu, hakikisha una shilingi 30,000 tu ya usajili, isipokuwa Kwenye kozi ya Forex utalipia shilingi 200,000. Ufadhili wa masomo yenu unatoka kampuni ya Vanguard na BlackRock, ikiambatana na posho za wiki kwa wale wanaosoma Forex. Awamu hii tunatarajia kusafirisha wanafunzi 50 badala ya 15 kama ilivyokuwa katika muhula ulioisha, ambapo wanafunzi walipata ajira katika vituo mbalimbali Marekani, Ujerumani pamoja na Japan, watano wakiwa Forex trader na 10 kutoka kozi nyingine. Wasiliana nasi kupitia tovuti yetu ya www.nothinguniversity.com au kupitia simu namba 0742233799. Karibu Nothing University.